Karibu kwenye taarifa ya habari hii. Hapa ni DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na kwanza ni muhtasari wa habari. DRC kuwaondoa watu Goma kutokana na hofu ya kutokea mlipuko mpya wa volcano. Kiongozi wa Hamasi wa Palestina atishia kuanza upya vita dhidi ya Israel. Ripoti yaonyesha idadi ya wavutaji wa sigara nchini China imezidi zaidi ya milioni 300. Na katika habari za burudani, msanii Akon aibiwa gari lake likiwa sheri. Karibu na asante kwa kuendelea kuifuatilia DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na karibu kwenye habari kuu za leo. Kongo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imejiandaa kuwaondoa watu walio katika eneo la Goma ikiwa ni hatua ya tahadhari kutokana na matetemeko ya ardhi ya mara kwa mara katika eneo hilo. Gavana wa kijeshi wa jimbo hilo Jenerali Constant Ndima ameonya kuhusu uwezekano wa mlipuko mpya wa volkano kufuatia matetemeko ya ardhi katika mji wa Goma chini ya mlima wa volkano wa Nyiragongo katika mkoa wa Kivu Kaskazini na maeneo ya karibu pamoja na nchi jirani ya Rwanda. Pia ameonya kuwa mlipuko wa volkano unaweza kutokea bila tahadhari wala dalili zozote na kuongeza kuwa wakazi walio katika maeneo yaliyoko kwenye hatari ya kufikiwa na uharibifu wataondolewa na kupelekwa sehemu nyingine. Israel. Kiongozi wa kundi la Hamasi la Palestina Yahya Sinwar amesema kwamba ikiwa Israel itavunja msikiti wa Al-Aqsa kwenye mlima wa hekalu huko Jerusalem, basi atashambulia Israel tena. Amesema ikiwa Israel itakiuka na kuvunja msikiti huo, itakabiliwa na mapambano makali zaidi kuliko mashambulizi ya hapo awali. Katika hotuba yake pia alieleza kwamba ni bora kuuawa na Israel kuliko kufa kwa ugonjwa kama korona. China. Kamati ya afya nchini China na ofisi ya shirika la afya duniani WHO zimetoa ripoti ya hasara za kiafya ya uvutaji wa sigara nchini China ya mwaka 2020. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa idadi ya uvutaji wa sigara nchini China imezidi zaidi ya watu milioni 300, huku kiwango cha uvutaji wa sigara kwa watu wenye umri wa miaka zaidi ya 15 ikifikia asilimia 26.6, huku kiwango cha wanaume wanaovuta sigara kimefikia asilimia 50.5. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kila mwaka uvutaji wa sigara umekuwa ukisababisha watu zaidi ya milioni 1 kupoteza maisha, na kama hatua husika hazitachukuliwa, basi inakadiriwa kwamba hadi kufikia mwaka 2030 idadi hiyo itaongezeka na kufikia vifo vya watu zaidi ya milioni 2 kila mwaka na milioni 3 kwa mwaka hadi kufikia mwaka 2050. Na katika habari za burudani, habari kutoka nchini Marekani, taarifa iliyogonga vichwa vya habari kwenye tovuti za habari za burudani mbalimbali ni habari kuhusiana na kuibiwa kwa gari la nyota wa mziki wa nchini Senegal, Akon, ambalo limeibiwa huko Atlanta nchini Marekani. Kwa mujibu wa tovuti ya Fox 5, gari hilo limeibiwa siku ya Jumatatu Mei 24, wakati ambapo nyota huyo akiwa katika kituo cha kujaza mafuta huko Sydney, Atlanta, ambapo mtuhumiwa alirukia ndani ya gari hilo aina ya Range Rover akaliwasha na kukimbia nalo. Hata hivyo, idara ya polisi ya Atlanta ipo katika uchunguzi ili kumbaini mtuhumiwa anayehusika na kitendo hicho cha kihalifu. Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia kwenye website yetu ya www.dw24news.com ili uwe karibu na habari zote za siku kutokea kwenye mataifa mbalimbali.